أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، اجعل لنا كل صعب سهلا، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah tunashukuru kwa kujiunga tena katika durusu zetu za Alfajr. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na leo kwa mukhtasar tutazungumzia, hatutakwenda kwenye tafsiri, bali tutazungumzia katika kuhusiana na swala la hifdhul lisani, masala yanayohusiana na mtu kujichunga hususan na ulimi wake, ndimi zetu vipi tunaweza tukazichunga. Katika darsa iliyopita tulizungumzia maafa au hatari za watu kukaa katika vikundi ambavyo havitakiwi, ambavyo Mwenyezi Mungu hazungumzwi au hataji katika vikundi hivyo. Lakini leo kwa mukhtasar tuzungumzie basi maafa na hatari na vipi Uislamu umekuja kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kujichunga mtu ulimi wake, hakikisha kwamba anachokisema kinakuwa ni kitu cha kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika sura Qaf, kama tulivyozungumza katika aya iliyopita, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin, hatamki au hayatoki matamshi yote ambayo mwanadamu anayatoa au anayatamka, illa ladayhi raqibun atid, ila afahamu kwamba ana wachunga hawa wa aina mbili, raqibun wa atid. Wa maana raqibun ay malak yarqabuhu, wa atid ay hadir, yani anamchunga wa mkono wa kulia ambaye anaandika kila kitu, na huku wa kushoto kwamba ipo hadhir, ipo pale, ipo his present, kwamba chochote ambacho kitachomponyoka ambacho sio cha kheri basi kitakuwa kimeandikwa. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho kwa hakika binadamu tunakuwa tukichunge. Al-lisanu khatarun adhimun, Sheikh anasema ulimi ni kiungo ambacho takriban Mtume akitaja katika hadithi ni kiungo ambacho ni cha hatari. Katika hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ayu al-muslimina afdal. Abi Musa al-Ash'ari alimwendea Mtume akamuuliza ya Rasulullah, ni wapi hao kati ya bora wa Waislamu? Muislamu gani ni bora au Waislamu gani hao ni bora? Wa kundi gani? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwa kupitia kwake yeye basi Waislamu watasalimika kwa kutumia ulimi wake na mkono wake. What does it mean? Hii inamaanisha kwamba yule mtu ambaye atachunga ulimi wake na mkono wake, kwa maana hata wasengenya watu, hata wadhulumu watu kwa kutumia ulimi wake, hata wakejeli watu, na hatafanya fitna, hatatia fitna, hatafanya mambo ambayo atapelekea Waislamu hao watapata bughdha au chuki. Wayadihi, na vile vile mkono wake, kwa maana amri zake atazozitoa kupitia mkono wake, ima atatoa amri watu wauliwe au watu wadhulumiwe, au yeye kufanya dhulma kwa kupitia mkono wake au ulimi wake au kutumia njia nyingine. Kwa hivyo swala la kukihifadhi hichi kiungo cha ulimi takriban ni swala zito sana. Katika hadithi vile vile nyingi, kuna nyingine hii an Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sufyan anasema qala qult ya Rasul Allah hadithni biamrin a'tasimu bihi. Alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nipe jambo, nihubirie, nielezee jambo ambalo nikilifanya hilo nitaokoka, nitapata wokovu, kwa maana kwamba nitakuwa mtu mwema. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kul, sema amantu billahi thumma istaqim. Kul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemkubali Mungu, nimemwamini, Kisha simama katika mstari. Ndio maana istiqama. Kwa hivyo al-iman kusema tu nimeamini alafu basi inatosha, hiyo haitoshi. Hata kule katika suratu Al-Hujurat, Waarabu vile vile wa kipindi kile walisema nao kwamba wameamini kwa kuwa just wamesema. Qur'ani kaja ikawarudi kaambia qalatil a'rabu amanna. Mabadu wa kipindi kile walisema na sisi tumeamini, tunakuona, tunakukubali, tunakuamini, hakuna shida, hatuna matatizo nayo. Mwenyezi Mungu akamwambia Sayyidina Muhammad, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Akaambia nyinyi bwana hamjaamini kweli kweli nyinyi, kwa sababu mmetamka tu, lakini semeni mmesilimu, tumesilimu tu basi. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, lakini bado imani haijajikita katika nafsi zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha alimun khabir. Kwamba imani sasa inaambatana na vitu viwili. Aya inasema kwamba tuti'u Allaha wa rasulahu ni kumtii Mwenyezi Mungu, yani ni vitendo. Imani maana yake ni action, affirmative actions, that's what it means. Kwa hivyo Sayyidina Sufyan bin Abdullah alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, niambie jambo au nielekeze mambo ambayo nikiyafanya basi nitakuwa nimeokoka. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimeamini Mwenyezi Mungu kisha simama katika mstari usije ukatetemeka. Qult ya Rasulullah ma akhwaf ma takhafu alayhi, akasema, akaambia Rasulullah, hakuna hofu katika hichi ambacho wewe unanihofia mimi, nimeamini nipo katika mstari. Yani kana kwamba alijiamini kama mimi hichi sina matatizo nacho, kwamba kuamini tu na kukaa kwenye mstari sina matatizo. Fa akhadha bilisani nafsihi thumma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajishika ulimi wake kisha akamwambia, hadha, ninachokusudia mimi hapa ni kwamba wewe ili imani yako iwe vizuri, basi jikinge na huu ulimi. Usiseme tu kwamba nimeamini na mambo yangu mimi mazuri, nimeshamkubali Mungu. La, lazima ujichunge, uhakikishe kwamba huu ulimi unabaki kuwa katika salama. Otherwise kama hujafanya mambo haya, ina maana hali itakuwa ni nzito. Kwa hivyo mtu kusema tu nimeamini haitoshi, mpaka tufanye nini? Mpaka tuhakikishe kwamba mtu anauchunga ule ulimi wake. Haya, hadithi nyingine inasema, tukirudi hapa haya, tumejifunza nini hapa katika hadithi hizi? Al-lisanu khatarun adhim, Sheikh anasema ulimi ni kitu ambacho ni cha hatari kama tumezungumza. Waradat fi at-tahdhir minhu nusus kathira lima fihi min al-awqati allati yas'ubu at-taharruz minha wa yashulu al-wuqu' fiha. Kuna hadithi mbalimbali ambazo zimekuja kutoa tahadhari kuhusiana na yani vipi ulimi ni kitu kina uzito wa aina gani, yani hadithi mbalimbali kama hizo, Mtume sala anamwambia sahaba, anamwambia jitahidi kwamba wewe muamini Mwenyezi Mungu kisha ukae katika istikama, halafu anakuja kumuoneshea ulimi. Kwa nini asionyeshe macho au asionyeshe kalbu, moyo, au asionyeshe miguu? Na hivyo pia ni viungo vile vile vina umuhimu wake, lakini tahadhari inapatikana kutokana na ulimi, kwa sababu ulimi unapelekea fitna, watu kutia na mizozo, watu wakafarakana, wal fitnatu ashaddu min alqatl. Na Mungu anasema fitna basi ambayo inasababishwa mainly na ulimi, na inaweza vile vile ikasainishwa na mkono, kwa maana mtu anaweza kaandika kitu ambacho kaletea fitna, kaleta vita, kaleta chuki, ukarithisha kizazi na kizazi na kizazi. Unaweza ukasema maneno mtu anaweza kasema maneno yakasajiliwa au hata yasisajiliwe, yasirekodiwe, lakini wakayasikia watu, yakabomoa watu, yakawarudisha watu nyuma sana, au kinyume chake, kwa maana yakawapandisha watu daraja na wakawapa watu moyo. Kwa hivyo nusus katika swala hili ni nyingi sana. Liman lam yamsikhu illa fil khair, kwa wale ambao hawatauzuia moyo wao, yani nasusu zimekuja kwamba hakikisha watu wazuie ulimi wao. Ile hadithi nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye muumini kweli hasa billahi, Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, basi azungumze mambo yaliyokuwa ni maana ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kimya. Kwa hivyo as-samt pia ni sunna, mtu kunyamaza kama huna la kusema katika masala ambayo watu wanajadiliana, sio kwamba kila mtu ati mimi nione watu wanazungumza na mimi nitie langu. La, la, la. Si Qur'ani inatuambia sisi kwamba tutakuja kuulizwa.
Kwa hivyo lazima mtu afanye nini? Ahakikishe kwamba anachokisema ni cha maana. Vile vile katika aya suratu An-Nahl kama sikosei, katika suratu Al-Isra, Mwenyezi Mungu anasema wala takufu ma laysa laka bihi ilm, usije ukapayuka, usije ukasema tu ukazungumza mambo ambayo huna elimu nayo, huyajibu. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, viungo vyote hivi vitaulizwa. As-sam, masikio, wal basara, na macho, wal fuada, na mioyo, nyoyo zetu zote, kana kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mtu siku ya Kiyama atafanya nini? Ataulizwa. Sote tutakuja kuulizwa vipi, viungo vyote vitajibu. Walidhalik akhbara Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu min akthari ma yudkhilu an-nar. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana katika hadithi nyingi vile vile amezungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo yatawaingiza watu motoni ni ulimi. Mambo mengi kataja mambo ya zina, kwa watu wasiohifadhi tuku zao, lakini na ulimi vile vile unafanya nini? Una nafasi kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho na dhambi hii ya kusengenya au ya kutia fitna au ya kufanya mambo kutia ulimi wetu tunaiona ni ndogo, lakini ulimi unajenga vizuri sana na vile vile na unabomoa sana sana. Kwa hiyo tutahadhar sisi kama Waislamu katika swala hili la ulimi. Tumejifunza nini katika hadithi hizi mbili tatu ambazo tumezisoma pamoja na aya hapa? Wujubu hapa anasema shekhe, anasema ya mwanzo ni kwamba khataru lisani wa wujubu at-taharruz minhu, hatari au na maafa yanasababishwa na ulimi, na mtu anatakiwa afanye nini? At-taharruz, yani auchunge, be very careful, we should be on our guards, making sure that we protect our tongues. Lazima tuhakikishe ndimi zetu nazo, idh anna al-insana qad yazal fi an-nari bikalimatin wahidatin yaquluha la yahtamu biha. Sheikh anasema mtu kama hajatahadhari, basi anaweza ulimi kwa neno lake moja tunaweza kumpelekea mtu akafanya nini, akaingia motoni, ikiwa hajakuwa makini, la yahtamu biha, ikiwa hajakuwa makini na huo ulimi. Ni joke ndogo tu. Kuna wengine labda unahisi umesema hichi la, ni one joke one mistake. Well, ikiwa mtu hakuwa anajua, kuna watu wanafanya kejeli aya za Mwenyezi Mungu, wengine mtume, wengine Uislamu in general, wengine wanapayuka mambo hata hawana elimu nayo. Mtu anakuambia usichanganye dini na siasa bwana, tena anaingia kwenye viriri, anasimama tena na shekhe anaambiwa hawa watu, anatumiwa, anakuwa takriban anarubuniwa, ndio ile sponsorship. Yeah, anaambiwa bwana, nenda kazungumza na hawa watu kwa sababu wanachanganya dini na siasa. Sasa wewe unawapa watu kasumba, unaupotosha Uislamu kwa kutumia ulimi wako, tena unapanda kwenye viriri au unatoa speeches kwa kusema dini haihusiani na siasa. Huo ni mfano. Au watu wanawapa watu manake wanazungumza maneno ambayo yanayopelekea kwamba watu wafarikiane na umma upasuke, fitna kubwa baina ya watu. Sasa haya ni mambo ambayo mtu anaweza yakampelekea neno moja, lakini kadhalika likampelekea maafa mengi. Sheikh anasema nyingine, inna itlaqa lisani fi ghairi ta'atin, kuutumia Uislamu, kuutumia ulimi pasina mambo ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Taa manake si swala, ni jambo lolote ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu, ikiwa siasa, ikiwa jamii, ikiwa uchumi, ikiwa utamaduni, chochote. Min asbabi dukhuli nari, hii ni miongoni mwa masababu ya watu kwenda motoni. Wa hifdhihi min asbabi dukhuli aljanna, na kuchunga kuhakikisha kwamba ulimi umedhibitika, basi hii ni sababu miongoni mwa sababu za watu kufanya nini? Kwenda peponi. Na hii yote ni kwamba sisi kidogo Waislamu vile vile tutakuwa tuzungumzie swala zima lile la wakati, kwa sababu mtu kwa hakika tukijua saa umuhimu wa wakati, basi mtu hatu waste hours and hours talking about other people, backbiting people or wanting to know about other people. Saa nyingine si lazima kwamba mtu anasengenya, lakini ile kutaka kujua ya watu ndio tunaita Kiswahili tunaita umbea. People are very nosy, kutaka kujua fulani anafanya hivi, anafanya tena kwa bad intention. Kuna kutaka kujua mtu kwa mambo ya kheri, alhamdulillah, kijana yule bwana kahifadhi Qur'an, yule kijana bwana anafanya kazi fulani, yule kijana au mwanangu, basi unataka kujua kwa sababu ya kheri, na unataka at least labda ufanye kile kitu. Ndio hasada iliyokuwa njema hiyo, ambayo ukimwona mwenzako kapata na unataka kujua kapata vipi, alhamdulillah, na unataka kufanya zaidi, hiyo inakubalika. Lakini Kwa hii ya kwamba watu wataki kujua ya wenzao, kwa sababu kutaka kujua ya mwenzako ana hichi, ana hichi, analipo kiasi hichi, anafanya hichi, mkewe hichi, mumewe hivi. Sasa hapo inaweza kupelekea na wewe useme lako na shetani na kick in. Kwa hivyo sasa hapo mdomo ndio tunaupa mwanya wa kufanya mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo binadamu, tunapozungumza swala la kiungo, tahadhari hiyo cha ulimi, at the same time tujue ni mambo ambayo yanapelekea ni kufanya nini? Kupoteza wakati. Wujubu ightinami al-awqati fima yanfa. Sheikh anasema lazima watu wakitaka kulisolve, kulitatua ile tatizo la ulimi kutumika pasina njia yake ipaswavyo, basi watu watumie wakati katika mambo ambayo yanafaa. Alwaqt takriban hii mada nyingine pekee, lakini kuna wanazuoni wengi wameandika. Dr. Yusuf Al-Qaradawi pia ameandika kitabu kizuri Al-Waqtu fi Hayati Al-Muslim, wakati katika maisha ya mwanadamu, vipi unataka utumie. Yani kuna watu wamefanya mingi na sisi tunaweza tukafanya mingi sana wallahi, kama tunaweza kutumia wakati wetu vizuri au ipaswavyo. Tukiweza, mtu unaweza ukalea familia, unaweza ukaenda kazini, unaweza ukasoma dini, unaweza ukatunga vitabu, unaweza ukaingia katika jamii, unaweza ukafanya mambo mengi sana ikiwa tutaweza kufanya nini, kuweza kuupanga huu wakati. Nyingine Sheikh anasema inna ibna adam mas'ulun an awqatihi. Mwanadamu vile vile ajue kwamba sisi ni mas'ul, tutaulizwa kuhusiana na wakati, vipi tumeupanga na vipi tumeutumia na vipi ndimi zetu tumeziambatanisha na wakati huu. Kathratu almufritina fi awqatihim almudi'ina laha, wengi ambao wale watu ambao wanafanya ifrat, manake wanatumia wakati, yani wanaopoteza sana, almudhi'ina laha walmaghbunina fiha. Kuna wengine ndio wanaupoteza, wanafanya ifrat na israf, kwa maana kwamba wao wanaona kwamba wakati si upo bwana, wakati upo, sisi tupo hapa tunaishi, alhamdulillah, hakuna shida. Kwani kuna hasara nini nikipoteza siku moja, siku mbili, siku tatu? Na takriban tumeshaweka siku hizi baraza hizi za online na offline. Siku hizi tunatoka katika offline sasa, zile physical meeting, tunakwenda katika online meeting kama hivi, alhamdulillah. Lakini sasa humu kwa kutumia platform zote hizi kama tunazungumza, hizi pia zinapelekea watu kufanya nini? Tadhi'ul waqt, kupoteza wakati. Ikiwa upo katika organization, katika grupu, alhamdulillah, ambayo utapata wanaita think tanks, utapata watu ambao wenye maarifa na busara, basi alhamdulillah, hicho ndio cha msingi. Mtu lazima ujivunie kutumia wakati katika mambo mazuri, ili mdomo wako, tunazungumza mdomo na moyo takriban, uweze kuweza kuyasikia yalikuwa yanafaa na kufanya nini, kupata faida. Tunamalizia hapa, Sheikh anasema inna itlaqa lisani fi ghairi ta'ati min asbab dukhuli nar. Tumezungumza hili kwamba kutumia ulimi pasina kumridhisha Mwenyezi Mungu ni katika sababu za kumwingiza mtu motoni, na kinyume chake kuutumia, kuhifadhi vizuri ulimi ni katika sababu za kumwingiza mtu motoni. Khata'a kathirun minan nasi au khata'u kathirin minan nasi wa ghaflatihim biitlaqi alsinatihim fil kalami bighairi faidatin, yani wingi watu wanajisahau na wanakosea kwa kufanya nini? Biitlaqi alsinatihim, kuacha tu ndimi zao, kwamba watu wakawa wanasema tu fil kalami bighairi faidatin, ikawa mtu basi yeye anazungumza tu na anahisi afurahishi. Kuna ile anasema kwamba anafurahisha barza, anafurahisha barza. Wakati katika hadithi chungu nzima sisi tumeambiwa kwamba tuseme kheri au mtu anyamaze. Hapa Mtume sallam alipoulizwa katika hadithi nyingine akaulizwa, ya Rasulullah, man naja, uokovu hasa uko wapi? Kama ile ya mwanzo al-ism, qala amsik alayka lisanak. Mtume alimwambia sahaba akamwambia amsik alayka lisanak, ukitaka kuokoka hakikisha kwamba unauchunga ulimi wako. Kwa hivyo hichi ni kitu cha ambacho kinampelekea mtu takriban afanye nini, apate ule Uislamu wake ufanye nini, ndio ukamilike. Katika hadithi nyingine, min husni alislami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa tabia njema za Uislamu kwamba Muislamu akamilike zile Uislamu wake na tabia zake, tarkuhu ma la yani, aache ambayo hayamhusu mtu. Swala likuhusu, una haja kulizungumza. Kama lina kheri, unahisi watu wanahitaji msaada, karibu wamekuletea hiyo kadhia, yalla tia lako, lakini liwe la kheri. Inna tamama islami almar'i an yakuffa lisanahu anil muslimin, katika Uislamu wa mtu sasa ili utimie, basi afanye nini?
auzuie. La alaina an la natatawal ala al-akharin, yani mtu kwa mfano unamchukia, na hili hata kama mtu ambaye mtu anamchukia, mtu ambaye hampendi, lakini atatawul, yani mtu kuwa anazidisha kutia chumvi, tunasema Kiswahili, hiyo ni kitu haramu haramu haramu. Yes, mtu fulani ufahamiane naye, muulize swala, huyu mtu mbaya, mimi sifahamiani naye, mimi nilivyokuwa nikidili naye alikuwa hivi hivi, sijui, lakini you have to stick with the truth. Huwezi ukageneralize mtu huyu ni mbaya, huyu mtu ni mzinifu, mtu huyu ni mwongo, huyu mtu ni mlevi, ukawa unamzushia mtu au unazungumza watu, unasikia watu wanamzungumza mtu, nawe ukaongeza yako, pengine yako wewe utakuja kuongeza ndio itakuleta athari kubwa sana, au yangu mimi taathari kubwa sana kwa ule mtu au kwa wale wanaosikia. Haya. Kwa hivyo hapa nafikiri tumemaliza kwa leo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wanaochunga ulimi wao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.